Katika siku za hivi karibuni, rais ameonekana mwenye hamaki tele, asiweze kuzuia hasira zake hadharani.
Uwe unaboresha area hii yetu.
Katika hafla mbili tofauti, ya kwanza akiwa anazungumzia swala la mgomo wa madaktari katika kongamano la ugatuzi kule Naivasha, rais alionekana kughadhabishwa na msimamo mkali wa madaktari wa kutorejea kazini. Saa chache baada ya hayo, rais alichemka tena hadharani, mara hii akitoa msaada wa chakula kwa wenyeji wa Turkana baada ya kutofautiana na gavana Josphat Nanok.
Mtu akisimama hapa aseme Uhuru ako na haja na mafuta ya wengine, ashindwe na Mungu, shetani mchezo.
Na hii leo Rais Kenyatta akizungumza katika kaunti ya Taita Taveta, amesisitiza kuwa atazidi kuwarejelea wanasiasa wanaopinga miradi yake kama wajinga.
Wengine wanakasirika kasirika na mimi ati nawatukana nawaambia ni wajinga, na mimi bado nitaendelea kusema mjinga, kwa sababu mjinga ni mtu ambaye haelewi, haoni, hasikii. Kwa sababu akiwa atasimama pale, tuseme amekuja kutembelea gavana kwa sababu ni mkubwa yake, alafu aseme ya kwamba hakuna kitu Jubilee imefanya, Jubilee ni kuongea, ni mdomo, hii barabara ni mdomo, jameni, au ipo? Akienda akisema ya kwamba sisi tumekuja kuiba mashamba yenu na ni title deeds tunawaletea.
Wakenya kwenye mitandao ya kijamii na viongozi wamekuwa wakitoa hisia mbalimbali kutokana na matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta. Wengi wakijiuliza imekuwaje rais kabadilika na kusema maneno yasiyoambatana na hadhi ya ofisi yake. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.